Hii hapa ni time sasa ya kwenda kufahamu makopakopa na maana zake kwenye emojis.
Of course.
Wewe unatumia kopa lipi na unafahamu maana yake? So let's go, let's get it.
Of course. Yeah, uwanja wa kujua
Tunaanza na ile red heart maarufu kabisa kwenye emojis.
Yeah, nilikuwa nataka niseme emojis ziko nyingi, lakini leo tutaenda na kopa kwanza.
Ehe.
Kopa kwanza.
Yeah, leo tunaenda na kopa kwanza, si ndio?
Makopakopa na maana yake.
Yeah, now tutaanza na ambayo iko most common, lakini pia watu wengi wanaijua, ambayo ni heart, ile kopa jekundu.
Most common one. Kopa jekundu ile. Yeah, red heart.
Yes, red heart, ambayo of course ina represent I love you, like upendo na kupenda. Ukimwambia mtu nakupenda alafu mwisho ukamalizia na hiyo kopa jekundu, ina make sense kwamba I love you.
Ina make sense.
Yeah.
Yeah?
Ni upendo direct.
Ni upendo direct.
Oh, yep.
Sawa. Aya, tukija kopa la kijani, sio eti umevaa nguo yako ya kijani unaenda kuweka pale kopa la kijani jamani.
Sio la Yanga hilo.
Yanga, Yanga my team.
Ehe.
Yanga tunapenda kuweka kopa la kijani na kopa ya njano.
Njano.
Hili kopa la kijani maana yake ni wivu, jealousy.
Ehe.
Unaona, kopa la
Ina represent.
Alia.
rangi ya kijani ina represent jealousy. Sawa.
Wivu.
Kwa wivu, yes, rangi ya kijani.
Kijani? Okay.
Kwa hiyo ukiwa
So na usiwekeweke tu.
Usiweke.
usiwekeweke tu.
Unaweza ukaweka afu mtu akaona hey, kumbe anakuonea wivu.
Asheshe kwenye comments.
Usiwekeweke tu jamani.
Especially kwenye comments nani.
Especially kwenye comment. Tukisema viva vijana viva, unaenda kuweka kopa la kijani, alo.
Ehe. Unaona wivu.
Unaona wivu, sijui unaelewa.
Yep.
Yeah, man.
Alafu kuna kopa la rangi nyeusi.
Yeah.
Kopa la rangi nyeusi meaning yes, sad, black heart.
Black heart.
Maana yake ni like you're sad. Sadness, it represents sadness. So hii inaweza ikatumika maybe kwenye funeral, kama labda kuna msiba au maybe umeachwa, labda you feel down,
Hata kama uko heartbroken.
Upweke yani. Yeah, upweke.
upweke na nini, unaweza ukatumia hii kwamba you're sad.
Yeah.
Sijui umeelewa? Yes.
Uko so mpweke yani.
Ehe, wengi tukivaga jamani, wengi tukivaga nguo nyeusi pale tunaweka kopa jeusi.
Kopa jeusi.
Kwanza leo we are changing that. Oh yeah?
Ehe, we change. Yeah.
Okay. Alafu kuna kopa la rangi ya orange.
Change the narrative.
Nisikufiche, na hivi nilivyovaa orange leo nilikuwa naenda kwenye hiyo picha naweka kopa ya orange mwishoni, though haina maana mbaya.
Orange.
Yeah.
Orange maana yake ni friend, urafiki.
Au friendly.
Au friendly. Yani kama una rafiki yako labda ambaye umemtumia message ukamwekea kopa la orange, usihisi sasa kwa sababu ni kopa, jamani atakuwa ananipenda.
Yeah.
No, it's friendly.
Umepewa chungwa.
Yes, umepewa chungwa, it's friendly, okay?
Ni urafiki tu.
Ni urafiki tu, nothing else.
Haivuki hapo.
Nothing else, nothing else.
Yep. Yeah.
Alafu kuna kopa jeupe.
White hiyo.
Yes, hii kopa jeupe huwaga linatuchanganya sana.
Na watu wengi nakuaga hiyo hawaelewi na
Wengi
Na wengi
maana gani. Yeah.
sana
tunaitumia.
Yeah.
tunaitumia hii kopa jeupe, si unaelewa?
Yeah. Yeah.
Na mara nyingi huwaga tunatumia, let's say, unaweza kukutana na mtu labda mtu kaandika alhamdulillah, let's say for example, mwishoni akamalizia kopa jeupe.
Afrika. Kopa jeupe.
Eh.
No, kopa jeupe maana yake pretty, ndo maana yake,
Ehe. Sasa
Nzuri yani.
yani kwamba
alhamdulillah na pretty how.
Mrembo.
urembo, sijui unaelewa, mtu uzuri, yes, beauty, yani something that is pretty, sijui umeelewa.
Urembo. Uzuri. Beauty. It's white, it's clean.
It's white, it's clean kabisa.
Yeah. Eh.
Umejua kweli kunisaidia. Yeah, it's white, it's clean, evil, pretty, maana yake ndo hiyo. Kwa hiyo let's say kwa mfano, umempost labda hata mtoto wako, unaweza ukaweka kopa jeupe, maana yake, something pretty or he's pretty, something good, evil.
Yeah. She's pretty. Oh, he's pretty. Yeah.
Haya.
Kwa boyfriend wako unaweza kumwekea jeupe.
Yeah.
Pretty.
It's clean.
Lia.
It's clean, right?
Yeah, it's more for girls, I think.
Unamwekea boyfriend wako? No, yeah kabisa. Yeah, mwanaume anaweza
It's more of girls.
Yeah, it's
It's
kukuwekea, yeah.
more for girls.
more of girls.
Yeah.
Ukiwekea mwanaume wako anaweza akaja kutandika, oh, ni pretty kweli.
It's mwenzangu pretty.
Sasa huyo kama kuna
No, lakini sasa tukizungumzia kwenye upande wa cleanliness, yeah, inaingia kidogo kwa mbali, sio
Oh yeah.
kwa mbali kwa kuilazimishia, lakini haifai, haikai poa.
sana. Kwa mbali sana. Yes. Yeah, haishauriwi.
Haifai, haikai poa.
Sawa sawa eti na mwanaume anakutumia tena emoji tena.
Emoji gani?
Mambo gani? Yoyote tu ile unatumaje emoji?
Wanaume wanatakiwa kutuma emoji kumbe.
Ya kwenda wapi?
Hebu subiri kwanza. Kwani Omi, wanaume waruhusi kutuma emoji?
Tumalize afu tutakuja. Hiyo ni topic ndefu nitakwambia.
Okay, sawa. Mimi nataka nijue.
Unakuta mwanaume anakutumia kopa jekundu.
Wanaume tena mnaanza kuchat, mnaanza kutumiana tena emojis.
Haitakiwi.
Mwanaume kwa mwanaume.
Ah, mwanaume kwa mwanaume.
Mambo gani?
Mwanaume kwa mwanaume wewe.
Ushanitafakarisha naona jamani how.
Okay, fine. So on to the next one. Kuna kopa lile ambalo linakuwaga na mshale.
Hicho tumekuwa nakitumia toka watoto, hata kwenye kuandika vibarua unaandika kikopa alafu unakicholea na ile kama mshale.
Toka watoto. I love you. Yeah. Yes, I love you forever, me and you.
Yeah.
Shwa, kimshale.
Kimshale.
Half dedication.
You know, nahisi hatujaitumia vibaya sana. Yani hatujatoka nje sana ya boksi. Well, hii maana yake ni crush. Something that you're crushing on.
Crush.
Kitu
Okay.
Una feel kitu ambacho unakipenda.
ambacho unakifeel, kitu ambacho unakipenda, sijui umeelewa. So, okay.
Sasa shida unaitakiwa unayemtumia naye aelewe. Unaweza
Aelewe.
Si bora.
ukamtumia hicho kimshale, mtu akaona ni kama vile moyo wake unautoboa.
Sasa unaona hizo maana unaona hizo maana za makopa.
Unajua mtu anaweza kahisi moyo unautoboa.
Huyo mtu unaweza ukamtumia babako. Hi baby, are you good? Ukamtumia hicho kikopa.
Like you're crushing on
Like sasa si hujui maana yake. Like ungekuwa hujui maana yake ndio umetuma.
Na wewe unatumaje yani?
Si baba jamaa.
like how, like you can't send this to your dad. Come on.
Kabisa.
You can't
Yani hiyo ni mbali kabisa.
send this to your dad.
How?
But anyways,
Yani like ni kwa maana yangu ni kwamba like watu wanatakiwa kujua hizi maana ili wajue ni ipi utupe wapi.
Unatakiwa ujue ili utumie kopa gani kwa wakati gani.
Yes. Yes.
Sio tu uje kutumatuma tu vitu.
umeona?
From nowhere.
Exactly. Lakini unaona hii ya kimshale pia huwaga tuna misuse kwenye I love you.
Sema hiyo kimshale kali. Hiyo kimshale inabidi.
Like saa ingine tunaweka I love you and then tunaweka hiyo thinking that I love you. Like kimshale it goes to you. No, lakini haimaanishi hivyo.
Yes. Kumbe ni crush.
Hii ni crush.
Something that you feel craving.
Something that you feel. So ukiwa unasema like you love somebody, unaweza ukatumia nyekundu. Lakini pia ukitumia hii kopa yenyewe kwa mpenzi wako,
Hapa wakati mambo hayajaiva hapa. Ndio
lakini pia you can still use it kwa boyfriend wako. Like I can use it kwa my boyfriend kwa sababu I'm always crushing on him.
kama crush. Kama
Oh yeah.
Unaona?
crush, yeah.
Yeah. Kwa hiyo mtu mwingine pia anaweza akatumia kwa mpenzi wake, ila sasa kwa yule ambaye you guys hamna mahusiano wala hamjawahi kuzungumza chochote, you're not even flirting, wala hamna chochote ambacho kinaendelea, lakini unampenda, mama yangu kamtumia, and it's like
Yeah. Sasa shida kwenye flirting, yeah. Come on.
come on, we just friends. Haileti maana nzuri, sijui unaelewa?
Mtumie tu ya orange ile ya friend.
Haileti maana nzuri. Na kama hivyo mwanaume usije ukamtumia mwanaume mwenzako hii kopa,
Sema.
Kopa.
wewe tutakuchapa bakora wewe.
Sasa imagine unamtumia msichana hii hapa kopa ambayo ina kimshale, like kama una crush naye, afu yeye anakureply na hiyo ya orange kwamba we just friends.
Oh.
Oh, kashesh.
Inakata hiyo.
Tina kata hiyo.
Oh, this is bad.
Tungeendelea lakini.
Okay, haya, inafuata kopa la brown. Yeah, kopa la brown mimi binafsi napendaga sana kulitumia hili kopa because I just love the color.
A brown, yeah.
Napenda sana rangi ya brown. Kwa hivyo napendaga tu kuitumia just randomly.
Oh, it's just the color.
Oh yeah.
It's just it's about the color, lakini yeah, lakini sio, yani maana yake hii kopa ni trust, uaminifu.
Ikiwa kama rangi unayoipenda ya?
Uaminifu.
Sijui umeelewa,
Yeah.
Yeah.
uaminifu.
Mtu akutumia kopa kwamba anakuamini.
Yes, maana yake kwamba anakuamini. You can use this kwa rafiki yako, kwa ndugu yako, kwa mpenzi wako.
Uaminifu upo viwango vya juu.
Sasa umeona kama hii like you can use it to your mom, you know, ni yani ukitaka kuonyesha kwamba ni mtu ambaye like tunaaminiana, like I trust you. Sijui unaelewa? Kwa hiyo unamtumia hii. Sasa usije uka misuse,
Ukaenda tofauti.
Ukaenda tofauti.
ukaenda tofauti ya
Yeah. Vitu vitakurudia tofauti.
sijui unaelewa? Yeah, jamani elimu ingie hii.
Mambo yawafikie.
Then inafuata kopa la njano.
Njano, eh.
Yeah, kopa la njano, Yanga oe.
Yellow.
Oh yeah.
Yeah.
Wananchi. Yes, lakini hii kopa ya njano maana yake ni bestie.
Bestie,
Best.
Yes, like your best friend.
mshikaji.
Kwa Yanga ni best yetu. Tukiweka.
Imekaa more friendly.
Yeah, imekaa more friendly.
Yeah, okay.
Yeah.
Sijui unaelewa, sio mbaya, sio kama ile ya jealousy.
Sio mbaya. More friendly.
This is more friendly kwamba bestie, yani rafiki yako unaweza ukaitumia kwa rafiki yako.
Yeah.
Pia hii inaingia kwa mpenzi wako, kwa mpenzi wako pia anaweza kawa best friend wako, si ndio?
Okay. Yeah, man.
Hii
Yeah.
Yeah.
inaingia pia kwa mzazi, kwa sababu mzazi wako pia anaweza akawa best friend wako.
Hii inakata cross. Hii inakata cross kote.
Hii haina mipaka, inaenda popote.
Yeah, hii inakata cross kote.
Yes, lakini usije ukaitumia you are heartbroken ukaweka njano, watoto kuelewa.
Yep. Hapo sasa kuna shida.
Hapo tutakuona
Inabidi utuelezee.
Kuna namna gani?
ndugu yangu. Sasa inayofuata, Omi, ulisema hii yenye kimshale hii, ukasema kwamba hii mtu alafu karudishiwa ya orange.
Unaweza ukatuma hiyo una crush naye? Friend.
Sasa vipi ukituma hii ukarudishiwa kopa la blue?
Ehe, imekaje hiyo?
Blue imekaje?
Kopa la blue ni friend zone, strictly friends.
Ah ah. Usivuke mipaka. You are just a
Yani
Yaani tuishie kwa
friend.
just a friend.
marafiki.
Kaa hapo.
But we friends though. Kwa sauti ya Tyler.
Kwa hiyo hii friends wanaweza wakatumia hii.
But we friends though. Yani
Marafiki.
Marafiki.
Yeah.
yes, marafiki.
Ambao hawana.
Lakini sasa kama mtu unamfeel, Yeye akikureply na hii kwamba ika ku friend zone.
Hii maana yake
Amekufukuza kabisa.
Hataki mvuke mipaka.
Hataki mazoea.
Sisi ni marafiki. Oh, nahisi kama nina butterflies kwenye tumbo na nini.
Mambo ni mazito haya.
Nikikutumia ya blue naomba tuelewane.
Sema njaa Urafiki utakufa.
Tuelewane.
Endelee.
Kwa nini mpaka njaa ikipiga?
Njaa ikikupiga unajikuta unatumia kopa jekundu.
Mwenye unabadilika.
Anyways, kopa la blue maana yake ni friend zone.
chips za Okay.
Jamani.
Maana yake ni friend zone.
Yeah.
Sijui unanielewa.
Yeah.
Kwa hiyo hii unaweza ukatumia kwa rafiki yako.
Okay.
Yes, strictly friends.